Namtukuza sana Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama madhabahuni pake. Najua ni kwa sababu ya neema ya Mungu, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeamua kuacha vyote pamoja na hii baridi kali, umeamua kumtafuta Mungu. Na Mungu hawezi kukuacha ubaki kama ulivyo. Mungu ana jambo na wewe leo. Mwambie jirani yako, Mungu ana jambo na wewe. Amen, amen. Mwambie tena. Jirani ajibu chochote. Mwambie jirani asahau anachopitia bwana. Mwambie neno moja zuri jirani yako. Neno lile zuri unalifahamu, tamka tena. Speak a word of blessing to your neighbor. Tamka neno la baraka kwa jirani yako. Speak a word of blessing to your neighbor. Amen. God bless you. Namshukuru sana babangu wa kiroho kwa kuniamini na kunipa hii nafasi. Namtukuza sana Mungu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Na anawasalimia sana. Leo tutaenda kujifunza somo ambalo nimelipa title The Move of Holy Spirit, mtembeo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kujifunza Roho Mtakatifu akianza kutembea huwa nini kinatokea, ili usije ukapitwa na kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ushangaa nasema Roho Mtakatifu tembea afu hujui kinachofanyika. You need to understand. Tukisema Roho Mtakatifu atembee, what is happening in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ni siku nzuri sana ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Jipigie makofi. Mpigie makofi Bwana Yesu. Praise the Lord. Amen. Basi kama una Biblia yako hapo ulipo, naomba ufungue kitabu cha Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel sura ya 37. Taenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka 13. Naomba unisomee.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii story inatueleza kwa habari ya Nabii Ezekiel. Alifunguliwa macho na Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho, na alivyofunguliwa macho akaanza kuona status ya wana wa Israeli katika ulimwengu wa roho. Mungu akiwa amemchukua katika roho akampeleka katika lile bonde la mifupa mikavu. Kwa hiki ambacho tunakizungumzia is not a physical experience, rather it is a spiritual experience. Ni kitu ambacho Nabii Ezekiel alikuwa anakiona rohoni akikuwa mwilini. Maana yake wana wa Israeli ukiwaangalia kwa macho ya nyama wanakula, wanavaa, lakini ukienda katika status yao ya kiroho ndicho ambacho tunaelezwa katika hiki kitabu cha Nabii Ezekiel. Naomba unisomee kwanza mstari wa kwanza.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Nabii Ezekiel anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Na anapozungumza kwa habari ya mkono wa Bwana, anazungumza kwa habari ya supernatural power ya Mungu. Nguvu za Mungu zilivyokuwa juu yake, Mungu akamchukua nje katika roho ya Bwana. Maana yake he was caught up in a spirit. Akapelekwa, akafunguliwa macho, akaanza kuona wana wa Israeli walikowekwa katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka kipindi hiki ambacho Nabii Ezekiel amefunguliwa macho aone, ilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa uhamishoni Babeli. Kwa hiyo Mungu akataka alivushe taifa la Israeli, lakini akatafuta mtu mmoja ambaye Mungu anamwamini, akafungua macho yake, akaanza kuona in the realm of the spirit. Wakati wowote Mungu akifungua macho yako uanze kuliona jambo, maana yake kuna sehemu katika hilo jambo amekuamini wewe. Na sio tu kwamba amekuamini, kuna hatua ambazo unatakiwa kuchukua baada ya kuona. Kuona peke yake haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unapata maono, unafunguliwa macho, unaanza kuona in the realm of the spirit kuhusiana na watumishi wa Mungu au kuhusiana na watu waliopo karibu yako, alafu yale maono unayaacha idle, maana yake kesho Mungu atakudai. Kama ni kitu ambacho ulikuwa unatakiwa kuomba, kama ni kibaya kisitokee, na wewe ukakiangalia tu ukakiona, alafu ukarudi kulala, maana yake katika ulimwengu wa roho umeweka deni ndani yako ambalo Mungu atakudai. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekutrust, amefungua macho yako ya kiroho uanze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha ya watu katika ulimwengu wa roho. Na hiki ndo ambacho kinatokea kwa watu wengi, wanaona, wanaota, wanasikia, lakini hawaombi kuhusiana na maono ambayo Mungu anawaonesha. Kwa hiyo kupuuzia maono kuna gharama ambayo lazima utalipa. Kwa sababu Mungu anapokutrust anaweka mzigo ndani yako kwa ajili ya kuliombea jambo. Na kuna maono ambayo unatakiwa kumwambia muhusika na mengine hautakiwi kumwambia, unatakiwa kuomba. Unatakiwa kutofautisha hivi vitu. Kwa hiyo Mungu akatafuta nabii mmoja katika nchi ya Israeli, akamwamini, akafungua macho yake kwa ajili ya kulivusha taifa. Mungu akitaka avushe taifa, akitaka avushe familia, anamtrust mtu mmoja ambaye anafungua macho yake, anaanza kuona situation ambayo taifa linapitia, anaanza kuona situation ambayo kanisa linapitia. Na baada ya kuona, huyu mtu anatakiwa kuingia magotini na kuomba. Kwa nabii Ezekiel akafunguliwa macho, akaanza kuexperience kile ambacho kinaendelea in the realm of the spirit. Na hivi saizi ninapozungumza kuna wengi mna madeni. Hapo Roho Mtakatifu mwaminifu anakumbusha. Unakumbuka una madeni mengi. Kama ingekuwa ni nani bank statement zingeanza kusoma hapa live, tungekimbiana hapa. Yaani una madeni mengi. Yaani kwanza ndio umeona maono unarudi kulala. Yaani hata una time. Umeota ndoto iko clear unarudi zako kulala. Alafu siku zinaenda, alafu kitu kibaya kinatokea. Wakati mwingine Mungu anapokutrust ni lazima ujiulize, kwa nini Mungu ameniamini mimi? Maana yake ninaweza nikasimama katika hili jambo na kuomba mapenzi ya Mungu yatimie katika lile jambo. Kwa hiyo hata katika eneo la biashara, Mungu anaweza akamwamini mtu mmoja akampa Arusha, alafu akamfungua macho akaanza kuona katika ulimwengu wa roho ni kipi ambacho kinaendelea katika jiji la Arusha. Alafu huyu mtu akisimama mahali palipobomoka kwa ajili ya jiji, Mungu analivusha jiji zima la Arusha. Lakini sio tu jiji zima la Arusha, hadi yule aliyeona anakuwa na pakeji yake. Kwa kumbe ukiona vitu na usipofanyia kazi, kuna pakeji zako mwenyewe zinacheleweshwa. Kuna portion ambazo zinacheleweshwa. Neno la Mungu linasema Ayubu alivyoamua kuombea marafiki zake katika sura ya 42, ndivyo Mungu akageuza uteka wa Ayubu. Manake Ayubu alikuwa kazi yake ni kujiombea mwenyewe. Anaombea afya yake, anaombea uzao, anaombea magonjwa.
Mungu akamsubiria mpaka siku atapoamua kuombea rafiki zake, ndipo Mungu akageuza uteka wa Ayubu. If you want to be successful, you want to be successful katika maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, unatakiwa usiwe selfish. Unatakiwa kutoa muda wako kwa ajili ya kuombea watu wengine. Hiyo ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Ni principle na ni protocol katika ulimwengu wa roho. Watu wakubwa wa kiroho ni wale wanaoombea watu wengine. Ni rahisi sana hawa watu kusogea kwenye maisha yao. Ila sasa kuna lile kundi ambalo kazi yake ni story. Nimeona hiki, nimeona hiki, anasimulia tu. Watu wote watajua, alafu anarudi kulala. Hafanyi chochote. Lazima Mungu akushughulikie. Kwa sababu hao ambao unawaambia yeye akuonesha. Amekuonesha wewe. It is something confidential kati yako wewe na Mungu. Alafu Mungu akikuangalia anaona unaanza kutoa siri. Unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu afungue macho uone status ya vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Na kisha fungua macho uweze kuomba. Hapa ndo shughuli. Uweze kuomba. Kuna neema ya kuomba inaachiliwa ndani yako. Kwa hiyo Mungu akitaka avushe taifa, can you imagine kama Ezekiel angeona yale maono afu angerudi kulala, Israeli wangekuwa na hali gani? Angeona yale maono alafu angerudi kulala asiombe, Israeli wangekuwa na status gani? Kwa hiyo ukitaka mtembeo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, you must stand on the gap. Lazima usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel, neno la Mungu linasema akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka katikati ya bonde la mifupa mikavu. Ezekiel anachukuliwa, anapelekwa katika bonde la mifupa mikavu. Wakati mwingine unaweza kufurahia sana kuona maono, lakini kuna sehemu Mungu atakupitisha ambako unatakiwa kuexperience kile ambacho unakiona ambacho watu wengine wanapitia. You need to experience. Kama ni pain, you need to experience. Kama ni vita, you need to experience. Ndio maana Ezekiel akachukuliwa akapelekwa katika lile bonde ili a experience kuwa dry bones, kuwa mifupa mikavu ni situation ya namna gani. Akaenda kwenye lile bonde la mifupa mikavu. Naomba nisomee mstari wa pili.
Mstari wa pili. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo pazuri sana. Mwambie jirani yako hapa ndo pazuri. Tunapoenda hapa ndo pazuri. Neno la Mungu linasema Ezekiel akiwa ameaminiwa na Mungu ilibidi apitishwe katika bonde la mifupa mikavu. Kuna wanaopitishwa na Roho Mtakatifu na kuna wanaopitishwa na shetani. Sio kila bonde unalopita ni shetani amekupeleka. Kuna bonde lingine unapita ni Mungu mwenyewe amekupeleka, kwa sababu ndani yako una mzigo wa kuvusha taifa. Sio kama mtu mmoja anielewa. Ninasema hivi, kuna mabonde mengine unapita kwa sababu ya wito uliopo ndani yako. Unatakiwa kulivusha taifa la Israeli. Kwa you need to experience Unatakiwa kuexperience kitu ambacho wanakiexperience ili uweze kuwavusha. Kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu ambao wanaelezea kile walichokisikia na kuna watu wanaelezea kile walichokiexperience. Ndilo kundi ambalo ninalizungumzia hapa. Kuna wakati Mungu anakupitisha sehemu ili upate experience juu ya kile ambacho watu wanapitia unaotakiwa kuwavusha. Hivi saizi ninavyozungumza, kuna watu mnapita katika bonde la mifupa mikavu. Umepiga mifungo ya aina yote na hiyo mifungo umeipa majina kila namna. Kuna mfungo wa Danieli umepiga wa 21. Ukaenda ukapiga sijui mfungo gani wa siku 90, ukapiga 120, lakini unashangaa kila kukicha bado uko katika bonde la mifupa mikavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Mungu mwenyewe anakupitisha katika bonde la mifupa mikavu. You need to experience the pain ambayo taifa la Israeli wanapitia ili uweze kuwavusha. Kuna mtu mmoja alikuwa anapenda kusaidia sana watu na alikuwa ni rafiki yangu. Yaani akiona mtu ana shida lazima asupport. Nikawa najiuliza huyu jamaa moyo ampata. Siku moja nikakaa naye. Nikamwambia hebu nieleze bwana, mbona hiki kitu ni kizuri sana? Mimi mwenyewe nimekipenda. Naona unapenda sana kusaidia watu. Akaniambia, mtumishi, kuna kipindi nilipita miaka 3. Na hiyo miaka 3 nilishindwa hadi kulipa kodi. Akasema ikafikia kipindi nikawa narudi nyumbani kwenye nyumba niliyopanga, narudi saa 10 napitia dirishani. Mwenye nyumba asinione. Anarudi saa 7, anaondoka saa 10 alfajiri. Ana kodi, anaondokea dirishani. Anasema mtumishi wa Mungu, nilikuwa nikienda hata kwa mdada yoyote akiniangalia tu, hata kabla hajatamka lolote, nikiwa na propose, nasikia moyoni mwake anasema utanipa nini? Yaani wakimwangalia alivyokaa, viatu alivyovaa, mashati aliyovaa, anasema nawasikia kabisa mioyoni mwao wanasema huyu atatupa nini? Wakina dada, Mungu anawaona. Huyu jamaa anapitia katika bonde la mifupa mikavu, alafu unasema atanipa nini? Anakwambia mtumishi wa Mungu, ile miaka 3 hata nikioga bado uso unakuwa na vumbi. Anasema hata akioga uso unakuwa kama una vumbi vumbi. Alafu anasema baadaye vitu vyake vikaanza kufunguka. Vilivyoanza kufunguka, mtu yoyote mwenye shida ya kiuchumi alikuwa akimfuata, anaelewa shida ambayo huyu mtu anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa kuna makundi mawili ambayo Roho Mtakatifu anazungumza. Kuna kundi ambalo linapitishwa kwa sababu unaandaliwa kwa ajili ya kuvusha wengine. Ila kuna kundi lingine ambalo ni shetani anawapitisha katika bonde la mifupa mikavu. Ezekiel ana hili wala lile, yuko zake katika maombi, yuko zake katika kuombea vitu vyake. Anashangaa ghafla anapitishwa katika bonde la mifupa mikavu. Na wale watu ambao wamesha experience the anointing of prophetic watakuwa wanaelewa. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kawa anaumwa, Mungu anaweka hicho kitu kwako, unaanza kukiexperience wewe. Unatakiwa kudiscern hicho ambacho unaumwa ni Mungu ameweka kwako mzigo umwombee mtu au ni ataki ambayo umepata. Mimi kuna mtu mmoja wakati Roho Mtakatifu ananifundisha hiyo experience. Yaani nikutana na ule mtu kichwa kinauma upande. Nasema jamani, hii ni ataki au ndo naondoka hivi? Yaani kichwa kinapiga, kinapiga, kinapiga. Nikiachana na ule mtu kimeacha. Sasa nilikuwa sijagundua. Mara ya tatu nikasikia ndani yangu huyu ndo anaumwa kichwa. Nikasema nijilipue nisijilipue?
Nikasema najilipua, nikamwambia unaumwa kichwa kwa confidence zote. Akaniambia hakika. Nikaomba, kichwa chake kaachia. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaiga kujilipua. Don't try at home. Unamwambia mtu anakuambia no, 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 kila kitu no. Alafu akipiga hatua akitoka anasema yule ni nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unatakiwa kupita katika bonde la mifupa mikavu ili upate experience ya kile ambacho wale ambao Mungu amekusudia kwa ajili ya kuwavusha. Ukifeel wewe kwanza, ukisikie namna wanavyojisikia. Kwa hiyo Ezekiel akati anapita katika lile bonde la mifupa mikavu, akaanza kusikia the pain ambayo wana wa Israeli wanaisikia. Akaanza kusikia trouble, akaanza kusikia kila namna ya uharibifu ambao wale watu wanajisikia. Kwa hiyo Mungu anaweza akachagua kaeneo kamoja, na wewe mwenyewe tena unalijua hilo eneo, unasema nina uwito mkubwa sana kwa ajili ya wanawake, na Mungu anasema ngoja nitumie hapa hapa uwito wanaosema, nimpitishe katika bonde la mifupa mikavu. Unasema una uwito mkubwa afu unaanza kulialia. Bonde linakutandika isivyo kawaida, unaanza kupiga kelele, usi una wito? Sasa inategemea na Mungu anaweza kaamua kupitisha kwenye bonde miaka 20. Si ameamua yeye? Au miaka 5 au miaka 3. Unaomba lakini wapi au chomoki. Na hii ndo mbinu ambayo Mungu anaitumia kwa watumishi wake. Anakufanya uexperience kile ambacho watu wengine wanakipitia, ili utavoingia kuomba uombe kwa mzigo. Kuna mtumishi mmoja akasema, mtumishi wa Mungu, mimi ninaombea watu wanafunguliwa sana kwenye eneo la uchumi, lakini mimi ile eneo linanitoa makamasi isivyo kawaida. Sasa yule mtumishi anaponiambia nikasema nataka kumuuliza Roho Mtakatifu nikemee. Roho Mtakatifu anasema ukikemea hamna nguvu za giza hapo. Huyo unampitisha ajue value ya uchumi. Kwa hiyo kama umsikii Roho Mtakatifu unaweza ukakemea kweli kweli kwa huyo mtu. Kumbe mwenzako anapitishwa katika bonde la mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka tuone ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika lile bonde la mifupa mikavu. Na kabla hujaangalia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, nitakutolea mfano ya baadhi ya watu kwenye Biblia waliopitia bonde la mifupa mikavu. Kwa mfano, neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu akamchukua Yesu akampeleka in the wilderness. Ni Mungu mwenyewe ndo alimpeleka in the wilderness. Roho Mtakatifu mwenyewe ndo alimpeleka Yesu in the wilderness. Sio shetani, Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu alimchukua Yesu akiwa kwenye mfungo akampeleka in the wilderness. Kwa hiyo sio kila nyika ni shetani amekupeleka. Kuna nyika zingine unaenda ni Mungu mwenyewe amekupeleka. Kuna vitu unatakiwa kujifunza katika ile nyika. Daudi anasema nilipita katika bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anapita katika bonde la uvuli wa mauti. Na kitu ambacho unatakiwa ukielewe, kwenye bonde lolote you are not there to dwell. Hauko pale kuishi katika ile bonde, ila unapita katika lile bonde. Na hiki ndio kitu ambacho watu wengi hawakijui. Bonde lolote ambalo Mungu anakupitisha, hautaishi katika hilo bonde, ila unapita katika hilo bonde. Maana yake hautakaa permanent. Kuna kipindi fulani ambacho Mungu anakupitisha, utakaa kwa muda, Huo muda ukiisha unapita katika hilo bonde. Sasa kama ni mkaka unapitishwa kwenye bonde la mahusiano, hey. Yaani watachunguza vitu hata ambavyo vina maana. Wanasema usimuona akikaa hivi ana kichogo fulani hivi. Wanakuangalia angalia. Wanakuangalia angalia. Yaani mimi kile ndo kinanikera kile. Kuna mmoja bwana alienda date akajichanganya kucheka, akasema sipendi anavyocheka. Sisi watumishi tunakutana mengi, tunaambiwa mengi. Akasema ni kila kitu amequalify. Anachoniuzi namna anavyocheka. Anasema alikuwa anacheka nikaona maharage kwenye jino, nikaona na mboga za majani. Sasa wewe mtumishi sio alikuwa kwa dada. Anasema alafu akaachia meno kwa sekunde 30. Akasema hapana. Hapana. Yule dada akagaili. Yule mtumishi alikuwa anapitia kwenye bonde. Kwenye bonde anaweza akatengeneza scenario yoyote. Sasa angejua angekausha, asingecheka. Sasa ndo hivyo tena. Jamaa akacheka akajiachia. Sasa yeye alikuwa anacheka kwa sauti. Yule dada akaangalia, huyu ndo nitaishi naye miaka yote kwa hiki kicheko. Ah, hapana. Akamwacha yule jamaa. Yule jamaa akikusimulia visa anavyokutana visa visivyoeleweka. Ni visa vya ajabu. Yaani ni visa vya ajabu. Lakini hizo ni scenario ambazo zinatengenezwa kwa sababu jamaa anapita katika bonde la mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuone katika lile bonde vitu gani ambavyo vilikuwa vinatokea. Ezekiel alipopelekwa katika lile bonde, kitu cha kwanza ambacho alikiona, aliona mifupa imejaa katika lile bonde. Neno la Mungu alizungumzi kwa habari ya mlima, alizungumzi kwa habari ya tambalale, linazungumza kwa habari ya bonde. Na kumbuka, bonde lolote linakuwa na mipaka, linakuwa na limitation, linakuwa limezungushiwa kama kitu kama ukuta. Kwa kitu cha kwanza ambacho Ezekiel alikuwa anakiona kwenye maisha ya wana wa Israeli, walikuwa hawawezi kutoka katika ile bonde kwa sababu kulikuwa kuna mipaka ambayo wamezungushiwa. Ingekuwa ni nchi tambalale, ingekuwa rahisi sana kwao kutoka, lakini kulikuwa kuna wamezungushiwa kitu kama kuta katika ile bonde. Walikuwa wamewekewa kitu kama mipaka. Maana yake mtu yoyote akiwekwa katika lile bonde, hauwezi ukatoka kwenye lile bonde kwa sababu tayari umezungushiwa mipaka. The first sign ambayo utaanza kuiona, kuna sehemu utakuwa unajitahidi kuvuka lakini hauwezi kuvuka kwenye hilo eneo. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko katika bonde, na hilo bonde limezungushiwa wigo, na huo wigo waliozungusha wanahakikisha hauwezi kupanda na kutoka. Lakini kingine, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho tunakiona, neno la Mungu linasema ile mifupa mikavu, haisemi ilikuwa ni mifupa mibichi, ilikuwa ni mifupa mikavu sana. Manake ni mifupa ambayo ilikuwa imepigwa na jua, ni mifupa ambayo ilikuwa imepigwa na upepo, ni mifupa ambayo ilikuwa imenyeshewa na mvua na imekaa kwa muda mrefu sana. Maana yake in the realm of the spirit lazima uelewe lugha ya kiprophetic Ambayo Ezekiel anaitumia. Manake juu ya lile bonde kulikuwa hakuna cover ya Mungu juu ya lile bonde. Manake chochote kilichokuwa kina attack miili ya wale watu kinaenda moja kwa moja kwenye miili yao, kinaenda moja kwa moja kwenye ile mifupa. Kulikuwa hakuna cover yoyote ya kuzuia jua, kulikuwa hakuna cover yoyote ya kuzuia upepo, kulikuwa hakuna cover yoyote ya kuzuia mvua. Ilikuwa mvua ikinyesha inashuka kwenye mifupa, jua likipiga linapiga kwenye mifupa, mvua ikinyesha inaenda moja kwa moja kwenye mifupa. Na hiki ndo ambacho kinatokea kwenye maisha ya watu wengi. Ni kwa nini Mungu aliwapeleka wana wa Israeli katika ile bonde la mifupa mikavu? Ukisoma vizuri ni kwa sababu walikuwa wanaabudu vinyago, walikuwa wanatoa kafara za watu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, in the realm of the spirit, dhambi inaondoa cover ya Mungu kwenye maisha yako. Dhambi yoyote inaondoa cover, inaondoa ulinzi wa kimungu kwenye maisha yako. Ukiishi maisha ya dhambi, ni rahisi sana adui kukuattack. Hata kama watumishi wa Mungu tutatamka declaration kiasi gani, hata kama tutaomba kiasi gani, ukiishi maisha ya dhambi, cover ya Mungu wakati mwingine anaiondoa juu ya maisha yako. Unakuwa hauna cover, unakuwa hauna ulinzi. Kwa hiyo lifestyle matters a lot. Maisha ya utakatifu yanahitajika sana kwa ajili ya kupata cover kutoka kwa Mungu. Ukiishi maisha ya dhambi, Mungu ana withdraw the cover. Kwa ni rahisi sana kupata attack katika ulimwengu wa roho. Niki ndo kilichotokea kwa wana wa Israeli. Walipelekwa Babeli kwa sababu ya dhambi zao. Na walipopelekwa Babeli kwa sababu ya dhambi zao, Mungu akaondoa cover. Na katika lile bonde la mifupa mikavu ambalo ile mifupa mikavu ilikuwepo, wale watu walikuwa slaughtered, walikuwa wamechinjwa, ikabakia miili. Na ilivyobakia miili, kulikuwa kuna tai wanakuja na kula zile nyama. Wakala zile nyama mpaka zile nyama zikaisha, ikabakia mifupa. Kwa lifestyle ambayo unaishi inaruhusu tai waje na kukumaliza katika maisha yako. Wanakufanya wewe kuwa malisho. Wanakufanya wewe kuwa malisho. Unakuwa ni sehemu ya malisho yao. Mtumishi wa Mungu anaweza akakuombea, akakwambia pokea, lakini unavyoenda kuishi maisha ya dhambi, cover inaondoka. Na cover ikiondoka, kuna tai wanakuja kula ile nyama, wanakufanya kuwa sehemu ya malisho. Na hiki ndio kitu ambacho kinatokea ndani ya kanisa. Unamwombea mtu leo, anaenda lifestyle, anaishi maisha ya dhambi. Akiishi yale maisha, cover ya Mungu inaondoka. Kile ambacho ulitakiwa kitokee kwenye maisha yako kwa njia ya Mungu, Mungu anaondoa cover. Alafu unaanza kupata attacks katika ulimwengu wa roho. Unaanza kusema lile kanisa litakuwa lina shida. Wakati mwingine wewe mwenyewe unatakiwa ukae chini ujitathmini. Na hii dhambi sio dhambi ya kawaida, ni kama ile aliyoambiwa Kaini, kuna dhambi inakuotea mlangoni. Yaani ikianza kuja mwenyewe unaisikia tu, hey, mbona kama imeanza anza hivi? Unaisikilizia, hii itakuwa imeanza hii. Unapambana raba baba, lakini wapi? Yaani hizi zinazootea mlangoni. Yaani unaisikia kabisa kuna dhambi inakuja. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anakualert. Yaani kuna kitu kinakuja, kuna dhambi inakuja. Na mwenyewe kabisa unajisikia, yaani mbona kama nataka kwenda kutenda dhambi? Mbona kama nataka kwenda kutenda dhambi? Neno la Mungu linasema kuna vitu saba katika kitabu cha Mithali ambavyo Mungu anavichukia. Kitu cha kwanza ni moyo uwazayo mawazo mabaya. Kitu cha pili ni ulimi wa uongo.
Kitu cha tatu ni shahidi wa uongo asemaye uongo. Kitu cha nne ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kitu cha tano ni miguu inayoelekea kwenye maovu. Yaani kuna miguu ina haraka, ina haraka, inaenda tu kwenye maovu. Yaani yenyewe mwelekeo wake ni kwenye maovu. Maana yake you need to pray. Anasema kitu kingine ni moyo wa kiburi. Ukiwaangalia watu wote unaowatazama unaona wako chini yako. Unajiona wewe ni mkuu kuliko mtu mwingine yeyote. Unajiona wewe una upako kuliko mtu mwingine yeyote. Unajiona wewe ni nabii mkubwa kuliko mtu yeyote. Neno la Mungu linasema, Solomoni akaandika, hiki ndo kitu ambacho Mungu anakichukia sana. Nakumbuka Solomoni alikuwa ni mtu mwenye wisdom. Anavyokuambia kitu ni kitu ambacho ameki experience. Ukiona sehemu umevuka, unakuwa na macho ya kiburi. Wale wengine wote ambao hawajavuka unaona hawana akili. Wale wengine wote ambao hawajavuka hawaombi. Macho ya kiburi. Cover ya Mungu inakaa kulingana na maisha unayoishi. Hata kama ni mimi mtumishi wa Mungu, nikiishi maisha ya dhambi, lazima nitandikwe tu. Kwa sababu na mimi ni binadamu kama wewe. Na mimi nashughulikiwa vizuri tu. Mungu anaondoa cover. Unashangaa baada ya kuondoa cover wachawi wanasema, he, malisho. Waganga wanasema yale malisho. Tena alitusumbua huyu, alikuwa anapiga kelele, come out, come out. Ngojea tuhakikishe. Na wale neno la Mungu linasema shetani anajua muda ni mchache. Maana yake akipata sekunde 30 shetani anazishughulikia isivyo kawaida. Yaani wanaharibu kila kitu sekunde 30. Wanatandika kila kitu. Ndio maana unatakiwa kudivoti muda wako kuwekeza kwenye maombi ya rehema. Maombi ya toba na rehema. Unatakiwa kuwekeza sana kwenye maombi ya toba na rehema. Maombi ya kuwa mtu wa kuomba msamaha mbele za uso wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na unatakiwa kuishinda ile inayokuotea. Inayokuotea mlangoni. Kuna watu kama wawili tunaoa wananipigia simu ile ya kumwotea mlangoni ikitokea. Wengine hawapigi simu, wanakausha. Na mimi wengine Mungu mwaminifu ananionyesha. Na kuombea tuko huko. Wachache wawili tu wananipigia simu. Sasa baba, yani nakaribia. Yaani hapo hapo ulipo piga maombi. Unaona zile inapokuja unaiona kabisa hiyo mlangoni inakuja. Yule pastor aliniombea, lakini nashangaa vitu vyangu haviendi. Angalia your lifestyle. Usiwahukumu tu mapasta, check at your lifestyle. Na nimekwambia neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, hadi kwa watumishi, hadi kwangu linakata. Nikijichanganya tu, Mungu anaondoa kile kifuniko. Wanakusanyika jeshi, wanakushughulikia. Kuna mtumishi mmoja, yeye tena vita yake alikuwa anapenda kupiga kule kuzimu. Anatwanga, nimeshuka ninaenda, ndo niko huko sasa kuzimu. Ninawamaliza, ninawafyeka fyeka. Wanasema huyu tutampateje? Ujue wanasema huu moto unatoka wapi? Wanaangalia wanasema ni yule, tutampateje? Alafu kule wana mafaili. Wanasema tunaomba faili lake. Kuna dhambi yote yao mlangoni, tupe faili lake. Wanaanza kupitia faili. Kule manake wanapitiaga mafaili. Sasa huyu kwao ngojea. Huyu kwao ngojea. Tunajua sehemu ya kupitia. Wanakuacha upeleke moto miezi miwili unapeleka moto tu. Wanasema ila katunguza, ngojea. Wanaangalia mafaili.
Wakilikuta faili lako. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimepita mtumishi. Nilijichanganya siku moja tu. Nikasema ngojea nipige utu tukesto tuwili. Yaani nilivyojichanganya. Anasema kuniachia pumzi. Wamenishughulikia. Na anasema hii kiu sijaipata maisha yangu yote. Kuna kiu ilikuwa inakuja kali, yani nasikia kabisa yani kwamba nikipiga kafundo kabaridi inaondoka hii kiu. Anasema kabisa yani nilikuwa najisikia. Alafu anasema nilikuwa na hela. Kumbe hela zingine zikiletwa zinaweza zikakuua. Unatakiwa uombe kabla hela zijaje. Anasema ngoja nipige, nikipiga tu mbili nitaomba maombi ya rehema. Wa we. He. Mimi mwenyewe nilipookoka. Nimeokoka sio na miezi miwili mitatu. Yaani wananiletea ndoto eti niko baa. Alafu watu wa kanisani wanapita waniangalia. Sasa jamani, mbona nimeacha nateseka mle kwenye ndoto? Mbona nimeacha? Yaani nikiamka, naenda napiga double portion. Mimi nakwambia ukweli na experience kwa sababu nimepita katika hilo bonde. Nikiamka naenda napiga double portion. Alafu nikishamaliza nalia. Nasema sirudi tena. Ikifika jioni jioni, miguu inaelekea. Kwa nina experience kitu ambacho nakuelekeza. Ilinichukua miaka miwili kuishinda hii vita. Alafu walikuwa wanahakikisha naenda karibu na kanisa. Yaani sio wananitakia nini? Naacha baa zingine zote naenda ambayo iko karibu na kanisa. Nasema hii ndio naipenda hii. Najificha huko kwenye kona. Baba ananiambia, mwanangu, nakuombea lakini naona unakunywa wewe. Anaambia kweli kweli kweli, huwezi kudanganya. Anaambia kweli bwana. Anaambia nakuona. Yaani nilicheza kivumbi kilitimka kwenye ile issue ili nisumbua. Hey. Nakumbuka hapo kuna mifungo na maombi na kuombewa juu na babangu wa kiroho. Ndivyo nikachomoka. Sasa jamani, wananiletea ndoto na kunywa Hennessy. Nilishaacha, napiga cha cha. Nikiamka double portion. Kwa hiki kitu ambacho ninakueleza nimesha ki-experience. Kuna vina ambavyo hauwezi ukafika usipoweza kushinda hiyo dhambi. Kuna vina hauwezi ukafika. Kuna siku nilikuwa naongea na mamangu hapo mamshana, naambia bwana, hii issue bwana ilinisumbua kweli. Mama akasema neema ya Mungu inasaidia sana, inakubadilisha. Kwa hivi vitu naelewa. Kwa katika ulimwengu wa roho, ukitaka upate cover ya Mungu, unatakiwa kuhakikisha lifestyle unaoishi. Na it is not easy. Sio kitu chepesi. Ni kitu ambacho kinahitaji commitment na maombi ya toba na rehema. Kadri unavyozidi kukaa kwenye maombi ya toba na rehema, ndivyo Mungu anavyozidi kubadilisha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinatokea katika ile bonde, neno la Mungu linasema wakati nabii Ezekiel anaitabiria ile mifupa mikavu, ikaanza kukusanyika, ikaanza kusogeleana mfupa na mfupa mwenzake. Maana yake katika ulimwengu wa roho ile mifupa mikavu ilikuwa imetawanywa. Ilikuwa imetawanywa. Maana yake ukiwa katika hili bonde la mifupa mikavu, wanahakikisha kila ulichonacho kinatawanyika. Kwa hiyo kwenye ile bonde ukienda unakuta kichwa fuvu liko hapa. Ukienda unakuta kisigino cha mtu kiko kule. Ukienda unakuta mikono iko kule. Scattered.
Iko scattered. Ndicho ambacho kilikuwa kinatokea katika ile bonde. Kila kitu kilikuwa kimetawanywa. Hawa watu walikuwa wamekamilika, lakini adui akatengeneza mazingira, wakawa slaughtered, wakachinjwa. Walivyochinjwa, ndege wakala nyama zao. Walivyokula nyama zao, adui akatawanya mifupa yao, akahakikisha hakuna nguvu yoyote itayorudisha ile mifupa iwe skeleton iliyokamilika. Anajua wakirudisha ile mifupa hawa watu watasimama. Kwa hiyo akahakikisha anatawanya kila mfupa kwenye eneo lake. Na kuna mtu mmoja hivi ninavyozungumza, ninaona mifupa mikavu imetawanyika. Yaani vitu vyako haviko gathered, vimetawanyika kwenye kila eneo. Unashangaa biashara imetawanyika, unashangaa mahusiano yametawanyika, unashangaa uchumi umetawanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndo kazi ya adui kuhakikisha ya kwamba vitu vyako haviji kwako, viko scattered. Na hiki ninachokizungumza, kuna vitu uliona karibia vinakaribia kuja, lakini ghafla ukashangaa vimevanish. Kuna vingine uliona karibia vinakaribia kuja, ukashangaa wanapewa wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu vya kwako viko scattered. Maana yake katika ulimwengu wa roho wakikuangalia hauna umbo. Hauna umbo. Ndicho ambacho alikuwa anakiona Nabii Ezekiel. Na kitu kingine walichokuwa wanakifanya, wanahakikisha ukikaa katika lile bonde lazima upoteze tumaini. Lazima upoteze tumaini katika lile bonde. Hawa watu walikuwa wamepoteza tumaini juu ya maisha yao. Na tunapozungumza tumaini, tunazungumza matarajio ya ndani yako. Ukiona umekatia tamaa juu ya matarajio yaliyopo ndani yako, maana yake wewe umepoteza tumaini in the realm of the spirit. Katika ulimwengu wa roho umepoteza tumaini. Mungu akawa anamfafanulia Ezekiel juu ya yale maono. Akamwambia hawa watu wanajisemea kwamba wamepoteza tumaini, lakini wamekatiliwa mbali, maana yake hawana mahusiano tena na Mungu. Mungu amewaachilia mbali. Kuna eneo katika maisha yako ukiliangalia unajiona kabisa umepoteza tumaini. Hii ni dalili ya kwamba upo katika bonde la mfupa mikavu. Yaani hilo eneo hata kuliombea uwezi, hauna confidence ya kuliombea. Hata ukianza tu kidogo kuomba unaona nguvu zimekuishia. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko katika bonde la mifupa mikavu ambalo lina operate kwa njia ya mauti. Maana yake hauwezi ukawa na tumaini ndani yako. Na kipengele kikubwa cha tumaini ni imani. Katika kipindi kile Israeli, mtu asipozikwa inaonekana ni laana kwao. If a person is denied of a proper burial, inaonekana kabisa kwao ni laana. Ndio maana hata ile laana ya Ahab baada ya kunyang'anya shamba la Naboth ilivyokuja, aliambiwa hatazikwa, mbwa watailamba damu yake. Manake nao watu wakatengeneza mazingira, walichinjwa alafu wakaachwa peupe. Mtu yoyote aliyekuwa anapita anaona miili yao. They were denied of their proper burial. Maana yake the spirit of reproach, roho ya aibu ilikuwa iko juu yao. Wana wa Israeli wanaielewa vizuri sana hii lugha, kwamba mtu yoyote asiyezikwa mwili wake ukaachwa peupe, maana yake huyo mtu amepitia aibu.
Na nisikilize, kuna sehemu moja ambayo adui anaweza kukutengenezea aibu na akahakikisha utaificha ficha hiyo aibu, lakini itafika siku kila mtu atakuwa anaiona. Alafu wapendwa, hawaongei ukiwepo, wala subiria tu ukiondoka. Unasikia kama ananong'ona nong'ona hivi, ukijifanya unapita unasikia wamenyamaza kimya. Ukienda mbali unasikia wananong'ona, alafu wanacheka. Waa! Kuna sehemu adui akiamua kutengenezea aibu anahakikisha inakuwa wazi machoni pa watu. Kila mtu akikuangalia anaiona aibu yako. Ndio hao wana wa Israeli, mtu yeyote aliyekuwa anapita katika ile bonde la mifupa mikavu anaona ile miili iko scattered, anaona ile miili imesambaratika. Ukiona kuna sehemu umeng'ang'ana na hiyo aibu, umeshindwa kuvuka, ujue kuna sehemu wamekuweka kwenye bonde la mifupa mikavu. Wana wa Israeli wenyewe walikaa muda mrefu mpaka walipofika Gilgali. Sio vizazi karibia vinne nenda cha tano. Walipofika Gilgali ndo aibu yao, jiwe la aibu likavilingishwa. Na mara nyingi watu wengi ambao ndani yao wana wito mkubwa, Mungu huwa anaruhusu hawa watu wapitie aibu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa kuna aibu zingine Mungu anaweza kaziruhusu ili wajue watu namna wanavyoangalia maisha yako. Umjue rafiki wa kweli ni nani, umjue ndugu wa kweli ni nani. Utakavyopitia aibu utawafahamu. Neno la Mungu linaeleza siku za mwisho, kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni, kabla hajaenda kwenye crucifixion, kabla hajasulubishwa msalabani, neno la Mungu linasema hata siku ya mwisho, ile siku kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Akasema, niaminie mimi kama maandiko yalivyonena, mito ya maji ya uhai itatoka ndani yake. Na neno la Mungu linasema neno hilo alikuwa analizungumza kwa habari ya Roho. Wametaja Roho ya herufi kubwa, maana yake wanazungumza Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja. Kwa sababu gani? Inaeleza chini, inasema Yesu alikuwa bado hajatukuzwa. Yesu mwenyewe alipitia aibu kabla hajatukuzwa. Yesu mwenyewe alipitia aibu kabla hajatukuzwa. Maana yake katika maisha ya watu ambao ni wakuu kuna season mbili. Kuna season ya aibu na kuna season ya kutukuzwa. Kuna season ya aibu na season ya kutukuzwa. Yesu akavuliwa nguo, akatemewa mate, akasulubiwa. Wakina Petro wakamsaliti, wakamkana, wakina Yuda wakamsaliti. Manake alikuwa ni season ambayo bado kutukuzwa. Kuna mtu mmoja hivi saizi ninavyozungumza uko kwenye season ya aibu, lakini nataka nimtabirie mtu mmoja ya kwamba wakati wako wa kutukuzwa umefika. Wakati wako wa kutukuzwa umefika. Kwenye huo uchumi wakati wa kutukuzwa umefika. Kwenye hiyo biashara wakati wa kutukuzwa umefika. Kwenye hiyo ndoa wakati wa kutukuzwa umefika. Kwenye hayo mahusiano wakati wa kutukuzwa umefika. Ninamwona mtu mmoja wakati wa kutukuzwa umefika. Huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Walijua utaishia kwenye hiyo aibu, lakini nasikia tu ndani yangu ni prophesy over someone. Nasikia kwamba wakati wako wa kutukuzwa umefika. Ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Nasema ni sasa, ni sasa. Rabashata la baba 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 baba. Ninapozungumza nasikia sauti ya mshindo, nasikia sauti ya tetemeko. Nguvu za giza wanatii sauti, Wanaitii sauti kwa sababu Roho Mtakatifu anazungumza kupitia mimi. Ninaona umepitia aibu sana, wametawanya vitu vyako sana, umekaa katika hilo bonde, umepita wewe, umepita wewe, umepita sana katika bonde. Watu wakajua maisha yako yataishia katika bonde, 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 bonde la mifupa mikavu. Lakini nimetumwa leo nikutangazie ya kwamba wakati wako wa kutukuzwa ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. That atmosphere changing ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Nabii Ezekiel, itabirie mifupa, na mimi natabiria mifupa mikavu, ile mifupa yako mikavu, popote ilipo, popote ilipo, popote ilipo hiyo mifupa, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Hiyo mifupa haiwezi kukataa neno la Bwana. Hiyo mifupa haiwezi kukataa neno la Bwana. Ninamwona mtu mmoja, mifupa mikavu ni ndoa. Namwona mtu mmoja, mifupa mikavu ni mahusiano. Namwona mtu mmoja, mifupa mikavu ni uchumi. Namwona mtu mmoja, mifupa mikavu ni uzao. But I have come to prophesy. I have come to prophesy. Nilipokuwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia, kinywa changu kitatoa moto lao, kinywa changu kitatoa radi, kitatoa radi, kitatoa radi. Nimekuja kutabiria popote mifupa yako iliposambaratishwa irejee, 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 irejee. Haya, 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 hakalaka, hakalaka, haka, hakalaka, haka, hakalaka, haka. Imeanza kuungana hiyo, imeanza kuungana hiyo. Walijua ndo mwisho wako. Naona mifupa imeanza kusogea, naona mifupa imeanza kusogea. Oh my God, oh my God, Holy Spirit, move now, move now, move now, move now. Roho Mtakatifu atembee, atembee, atembee. Wametawanya vya kwako popote vilipo, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Haya, vinarejea, vinarejea, vinarejea. Vya kwako viko wapi? Vya kwako viko wapi? Mifupa yako iko wapi? Where's your money? Where's your money? Where's your marriage? Where's your marriage? Ndoa yako iko wapi? Ndoa yako iko wapi? I command right now in the realm of the spirit. I command right now in the realm of the spirit. Haya, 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 vimeanza kurejea, vimeanza kurejea, vinaumbika upya, vinaumbika upya, vinaumbika upya, vinaumbika upya. Neno la Mungu linasema wana wa Israeli wakasimama, wakawa jeshi kubwa, wakasimama. Wewe ni jeshi, ndio maana wanakuogopa. Wewe ni jeshi, ndio maana wanakuogopa. Nasema simama, get on your feet, get on your feet. Simama wewe, simama wewe, simama, simama, simama. Rakaya, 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 rakaya. Wewe ni jeshi, wewe ni tishio, wewe ni jeshi kwenye hiyo biashara, wewe ni jeshi kwenye hiyo mahusiano, wewe ni jeshi kwenye hiyo ndoa, ni jeshi. Wanakujua, wanakujua ya kwamba ukisimama utawamaliza, utawamaliza. Hayanala, hayanala, I have come to prophesy. Haya, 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 na kutabiria, get on your feet. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Roho Mtakatifu anatembea, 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 yupo kwenye mchakato, yupo kwenye mchakato, anafanya jambo, anafanya jambo, anafanya jambo, anafanya jambo, anafanya jambo. Oh my God, my God, oh my Father, naona mishipa imeanza kurudi tena, naona mishipa, naona mishipa, naona mishipa, naiona nyama imeanza kurejea. Yule aliyesema amekufa hawezi kuinuka tena. Naona ngozi imeanza kurejea, naiona ngozi imeanza kurejea, imeanza kurejea, imeanza kurejea. Ndugu zako walikukataa kwa sababu ya aibu, rafiki zako walikukataa kwa sababu ya aibu, majirani walikukataa kwa sababu ya aibu, lakini leo Roho Mtakatifu yupo kazini, yupo kazini. Ninaita upepo kutoka pande nne, naita upepo kutoka pande nne. Rapazo rakezia kwatana yesu kwatana yesu kwatana. Haya ya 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 haya ya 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 haya ya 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 Haya, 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 haya. Nasikia anza kujitabiria, nasikia anza kujitabiria. Umeachiwa upako wa kutabiri juu ya maisha yako. Prophesy over your life, prophesy over your life. Rakaso rakadaya, najitabiria juu ya utumishi wangu, mifupa mikavu popote ilipo, isikie neno la Bwana, isikie neno la Bwana, isikie neno la Bwana. Na iambie inasikia, iambie hiyo biashara, iambie hiyo kazi, iambie hiyo promotion, iambie, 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 iambie. Rapa, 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 baba, rapa, baba, baba, baba. Naona uhai unakuja juu yako. Ni kipi kilikufa? Ni kipi kilikufa? I see life coming upon you. I see life coming upon you. I see life coming upon you. Nasikia uzima, uzima, uzima. Waliondoa uhai kwenye vitu vyako, lakini nasikia uhai unarejea tena, uhai unarejea tena, tumaini linarejea tena. Ninaona wito ndani yako wa kuvusha nchi, naona wito ndani yako wa kuvusha nchi. Naona watu watano wanaotakiwa kupeperusha bendera, bendera ya Tanzania. Rakazomara, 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 rakazomara. Haya, haya, haya. Roho Mtakatifu tembea, tembea, tembea. Yes, Roho Mtakatifu yupo, anatembea, anatembea. Holy Ghost, move now, move now, move now. Hayanala, hayanala, hayanala. Wale jeshi, jeshi. Nazungumza na watu ambao ni jeshi. Nazungumza na watu ambao ni jeshi. Jeshi kubwa, jeshi kubwa lililocheleweshwa, jeshi kubwa lililocheleweshwa. Ni kweli umepita katika bonde la mifupa mikavu, lakini ni wakati wako wa kuondoka kwenye hilo bonde, kwenye hilo bonde, kwenye hilo bonde. Wakati wako wa kuondoka, wakati wako kuondoka. Rapaso, rapaso soso, rapaso soso, ragesha kwa taina ekanagano. Na mtabiria mtu mmoja ya kwamba wewe ndio utakuwa tajiri wa kwanza hii Tanzania, utakuwa tajiri wa kwanza Afrika. Na mtabiria mtu mmoja roposia rabazia. Naona upako wa kukusanya vya kwako umeanza sasa, upako wa kukusanya vya kwako umeanza sasa, upako wa kukusanya vya kwako vinakusanywa, vinakusanywa. Where's your money? Where's your money? Where's your money? I command your money to come to you. I command your money to come to you. Naamuru fedha zije kwako, zije kwako, zije kwako. Haya, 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 haya. Connection zije kwako, connection, connection zije kwako. Wale watu potential waje kwako. Ramazomana, ramazomana, usichoke, jitabirie, usichoke. Naona Roho Mtakatifu yuko juu ya mtu mmoja, yuko juu ya mtu mmoja. Nasikia huyu nabii, nabii mwanamke, nabii mwanamke, nabii mwanamke, nabii mwanamke, nabii mwanamke. Nasikia huyu nabii mwanaume, nabii mwanaume, nabii mwanaume. Jitabirie. Osalamala, osalamala, osalama mama mama, osalama mama mama, eslamana nama, rama mama mama. Yes, nasikia upepo, nasikia upepo, nasikia upepo. Umeanza kuja, umeanza kuja, umeanza kuja. Na yayama na ya mama mama mama. Roho Mtakatifu anatia pumzi yake ndani yako, ndani yako, ndani yako. Anaingia ndani yako, anaingia ndani yako. Soldiers, soldiers, soldiers. Where are the soldiers? Where are the soldiers? Wale wasiokata tamaa, wale wasiokata tamaa, wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Rabakwa, rabakwa kwa kwa, rabakwa kwa kwa, rababababababa. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Inuka, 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 inuka. Get on your feet. Get on your feet. Simama kwa miguu yako. Naona unapewa nguvu ya kusimama tena, ya kusimama tena. Naona pumzi inaingia ndani yako, pumzi ya uhai inaingia ndani yako. Oh, roso, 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 roso. Ninaona dola kama mvua, ninaona dola kama mvua, ninaona dola kama mvua. Sijui ni nani. Nasikia dola kama mvua, nasikia overflow ya dola, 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 nasikia overflow ya pounds, nasikia overflow ya euro. Ramakwata, ramakwata, rama, ramakwata, rama, ramakwata, rama, ramakwata, rama, mama, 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 eka, rama, mama, mama, mama. Haya, haya, haya.
Kwenye tumbo la mtu mmoja naona sauti ya mifupa, sauti ya mifupa, sauti ya mifupa. Ile mshindo mkubwa, walikuwa ni malaika wale, walikuwa ni makerubi. Lile tetemeko la nchi, walikuwa ni makerubi wale, wale makerubi waje hapa sasa, waje hapa sasa, waje watembee hapa, watembee hapa, watembee hapa, watembee hapa, watembee hapa. Rabasika maya, rabasika maya, rabasika maya, rabababakata la mama mama. Haya, ya, ya, ya. Walisema nini juu ya maisha yako? Naona kinywa chako kimebeba nguvu ya uhai, nguvu ya uzima. Walisema nini? Walisema nini? Walisema nini juu ya maisha yako? Ramakwata, ramakwata. Ninaiona visa yako iliyokuwa imetawanywa. Naiona visa, naiona visa, naiona visa iliyokuwa imetawanywa. Hayanka, hayanka, hayanka laba, hayanka raba, hayanka raba, hayanka raba, hayaka raba, hayaka raba, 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 yaka raba, baba, baba. Naliona kampuni iliyokuwa imetawanywa, naona biashara iliyokuwa imetawanywa. Haya, mfupa kwa mfupa, mfupa kwa mfupa, mfupa kwa mfupa, mifupa inakusanyika, mifupa inakusanyika, mifupa inakusanyika, mifupa inakusanyika, mifupa. The bones are getting together, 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 bone to bone, bone to bone, bone to bone, bone to bone. Roho Mtakatifu anajua mifupa yako ilipo, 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 inarejea, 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 inarejea. Nasikia UN, nasikia UN, nasikia UN, nasikia UN, nasikia Umoja wa Mataifa, sijui ni nani, nasikia Umoja wa Mataifa. Ramakatalama, tenda yako iko wapi? Tenda yako iko wapi? Tenda yako iko wapi? Mme wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Oh my God. Oh my Father. Oh my Lord. Oh my Lord. Kuna mtu mmoja alisema you are nobody. Not after today. Walisema hilo eneo hutaweza tena. Not after today. Not after today. Not after today.